Mheshimiwa Desiderius John Mipata atafuatiwa na Mheshimiwa Bagwanji Megenrai Meisuria.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, Naibu Spika kunipa nafasi. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, lakini pia nishukuru sana bunge lako tukufu. Mwaka juzi walipeleka matibabu India na sasa niko vizuri. Nilipata kibali na Mheshimiwa Rais, lazima nimshukuru sana. Niko imara na ninachapa kazi. Ninaombea Mwenyezi Mungu awajalie sana katika majukumu yenu. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie kidogo kuhusu corona. Mwelekeo wa kupambana na corona hauwezi kufanana kwa nchi zote. Ni lazima nchi au jamii fulani iangalie kulingana na mazingira yake ya kiuchumi, kiutamaduni, lakini pia ya kijamii. Bila kuangalia hivyo kimpozi jambo ambalo hawajalizoea, unaweza kuanzisha korona nyingine. Kwa hiyo hatua zinazochukuliwa na serikali ni swala la kuziunga mkono na kuwa na nidhamu katika kufuatiliaji. Lakini bila hivyo tutaweza kuwa tunagombana bila sababu. Naomba tuwe wamoja zaidi katika vita hii dhidi ya korona. Na hatua zinazochukuliwa na Mheshimiwa Rais na wataalamu wetu ni muhimu na lazima tuwe makini kuzifuatilia. Na tuwe na nidhamu, kama vile mtu anayeendesha gari kutoka Arusha kwenda Kilimanjaro kwenye trafiki nyingi, ukisinzia kidogo unagongwa. Tukiwa na nidhamu ya namna hiyo, Mungu atatuvusha na huku tukiwa tunaomba. Swala la pili, Mheshimiwa, nimeona utendaji wa serikali ya awamu ya 5 umeleta mabadiliko makubwa katika nyanja mbalimbali. Mimi natokea kwenye kamati ya PIC, uwekezaji wa mitaji ya umma. Tumeangalia miundombinu mbalimbali iliyojengwa. Tumeona mabandari, tumeweza kuona ujenzi wa reli, tumeona barabara nyingi ambazo zimefanyika. Ni hali ya tofauti kabisa katika kipindi ambacho tumeona hapo nyuma. Utendaji uliotokea sasa hivi unaigeuza Tanzania kuwa ni Tanzania yenye matumaini ya kiuchumi kwa baadaye kuliko wakati wowote. Na ndio maana inatupa kiburi kuzungumza sasa kuisifia utendaji wa serikali. Zamani kipindi kama hiki ilikuwa ili wananchi wakusikie vizuri uiponde serikali kwa sababu mambo mabaya yalikuwa mengi zaidi. Lakini sasa ukienda afya unaona mazuri, ukienda kwenye umeme unaona mazuri. Lazima tuipongeze serikali, inafanya vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye mkoa wetu wa Rukwa kwenye bodi ya barabara tumekuja na ombi kwamba serikali fikirie kutujengea reli kutoka Tunduma kuja Kasanga Poti. Eneo hili ni muhimu, litaweza kutusaidia kuchukua mizigo inayozalishwa kwenye ukanda huu wa nyanda za juu kusini, lakini kuna kiwanda cha simenti pale Mbeya. Simenti inahitajika sana Kongo, mahindi yanahitajika sana Kongo. Ili uweze kupitisha utatumia barabara hizi, utaumiza barabara zetu. Lakini tukitaka kufanya kazi biashara na Kongo, unapitisha Zambia. Zambia wanatuzuia, wanaweka kodi kwenye mahindi, tunashindwa kuuza. Mwaka juzi tulishindwa bila sababu, na soko ilikuwepo. Kwa hiyo mtusaidie hiyo iwezekane. Lakini vile vile meli hii tumekuwa tukiahidiwa kila wakati katika bajeti mbili mfululizo. Wamesema wenzangu, imefika wakati, na waziri wewe umetokea katika maeneo hayo, unajua kilio cha meli katika maeneo yetu. Na kuomba pambana sasa, umeweka safari hii tuione meli ikijengwa mpya na hizi za zamani zikiwa zinakarabatiwa. Wananchi wanahangaika sana katika swala la usafiri wa mwambao mwa ziwa Tanganyika. Barabara za kwangu, katika bodi ya barabara tulipitisha barabara ya Kalakala kilomita 67 ipate hadhi iwe ya mkoa, lakini vile vile ya Kitosi Wampembe tumeshaleta kwako mara nyingi na mtaalamu mmoja wa kwako alikuwepo, tunaomba uizingatie hiyo. Lakini barabara ya Milundikwa Junction Kisula haipitiki, nimeizungumza hata safari iliyopita. Barabara ya Katongolo na Masi sasa hivi hauwezi kufika. Barabara ya Kitosi Wampembe hawezi kufika. Na barabara ya Kitosi Wampembe rais anaijua na anaipenda. Nilienda kumlilia akiwa waziri kama wewe, akanipa milioni 500 Ndio ikawezesha mabasi kufika Wampembe. Lakini leo hii barabara inaanza kufa, haipati hela kutoka serikalini. Kwa hiyo naomba tupate pesa za kutosha. Lakini kwa daraja la Kizumbi nimelizungumza mara kwa mara sana hapa. Nimekwenda kwa mtendaji mkuu, nimekuja hata kwako Mheshimiwa Waziri. Kizumbi huwezi kwenda kufika, barabara imefunga. Sasa hatuwezi kwenda katika utaratibu huu. Lakini yapo mawasiliano ya simu, kijiji cha Msamba, kijiji cha Mkiringa, kijiji cha Izinga, kijiji cha Kata, tunapata shida katika mawasiliano mwambao mwa ziwa Tanganyika. Tuna vijiji karibu vitatu, vinne, vitano, kata ya Kala, Wampembe, Ninde pamoja na Kizumbi. Kwa hiyo mbona katika maeneo hayo utusaidie tuweze kupata, pamoja na Kasaba. Baada ya kusema wanaunga mkono hoja, asante sana.
Asante sana. Asante sana.